How are you? You're the first one to join. Thank you, welcome. Don't run away. Welcome. There's are people who are getting me and running away. You don't run away hivyo. Tunaelewana? Hi, Majulipa, how are you? Over here, Kuria, how are you? Unaingia, Interesting, unaingia unatafuta, wewe unatuambia hi Dr. Muchiri, unatuambia Dr. Muchiri anasema nimekutafuta sana. Mimi niko na ndio nimekuja, hebu tuma nini? Kuja hapa juu ujiongee, Dr. Muchiri. Mimi nataka watu ambao wanajiongea. Sasa nyinyi, unajua, mkisema ati mnatuma tu message kwangu, before nione hizo message zote, nitachukua muda. Guys, hamnisikii? Ngoja. Hey, that is serious. Hamnisikii? Ngoja. Hey, that is serious. That is serious. That is
Guys, mnanisikia sasa? Mnanisikia? Hebu semani kama mnanisikia. Watu wananiambia mic, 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 mic. Dr. Muchiri amenisaidia akaniambia hausikiki. Iko sawa sasa. We, kama huyu baba. Iko sawa. Thank you. Yes, karibuni, karibuni. Imagine niko hapa for 1 hour for now. Lakini nimesema hebu niingia huko. Najua East Africa saa hizi ni saa 6. It's little after midnight. Lakini nikasema nitaingia saa hizi alafu after nikipata time ingine nakuja live. Yes. Lakini saa hizi nataka kukaa hapa 1 hour na nimeingia 5:20 p.m. here. Yeah. New York ni 5:20. Yeah. Sasa nikasema nakuja 1 hour. Kuna mtu labda atasaidika hivyo hivyo tu. And you know 1 hour is not a little time. It's a lot of time. The Corinthians, how are you? Where are you from, the Corinthians? I see two flags. I see Kenyan flag and I see another one. Which country is the other flag? Na unaongea Swahili? Unaongea Swahili. Tash, how are you? Jesse, how are you? Simo, how are you? Shalif, how are you? Thank you for following live. Yes. Thank you, Jaba. Thank you so much, guys. I have been checking a lot on your messages. It's taking time for sure. I really encourage guys, if you can leave comments, it's easier for me to read your comment than inboxing me, because inbox imejaa messages hivyo. Hata kama ni wewe unaweza soma messages karibu sijui ya 1000. Sasa hizo naendaga tu pole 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 pole. Naangalia za watu wenye wameandika serious. Kuna watu wanakuja hapo ati hi. Sasa usinisalimie hapo, kuja unisalimie hapa. Mi si if you send us an inbox message, it must be very serious for me to open, because now I have tons of messages. So nitakuwa naangalia hivi naona hii iko serious. Sasa nafungua hiyo. Tunaelewana? Otherwise, welcome sana. Blessed Woman, welcome. Agnes, welcome. Becky Mwangi, welcome. Thank you for rosing me. You are the first rosa. Yeah. Karibuni nyinyi wote. Karibu Joseph Kago. Wewe ni long time follower, usipotee, kuja karibu. Abraham Monio, how are you? How is everything going, Monio? Yeah, thank you for rosing me. Sasa, nikiona jina yako nasoma. Brezeduma anasema nataka kurudi soko. Nimekuwa nikiona una vibia comments. Kwani iliendaje? Blessed. Enyewe, I know you, we have been talking. Yeah, Joseph Kago, long time mambo. Mimi niko. Kago, mimi niko. Sasa hapa siku hizi tunaongea juu ya mambo ya watu wapate watu. Watu wapate watu.
Yeah, guys, tap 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 tap. Join my fun. Join my fun. Naona watu wanachangamkia. Nimesema hii itakuwa live. Naona watu tayari wanatuma, wanataka kujiongea sana. Hapa mkiniona live unakuja ujiongee. By the way, unafungua kamera. Let me tell you guys. Eh? For those who do not know me, mi naitwa Wanjiru wa USA. Nilijiita na kwenye niko. Enyewe saa zingine najaribu kufikiria ama nibadilishe jina, nikasema hapana. Nilijiita na kwenye niko. Sawa, Wanjiru USA. Sawa. Sasa mimi hebu niwaambieni, ninajaribu kufungua TikTok kwa laptop yangu ili niweze kuwaambia mambo yenye itawasaidia sana kupata connection. Tunaelewana? Watu wanataka sana sana kupata connection na najua that's why you are here, guys. That's why you are here. Hakuna kitu ingine. Kuna watu wananifuata tu wako wanataka kusaidika, they are not following me, but it's all right. Wewe kuja live ujiongee. Ni sawa tu. DK Creation, how are you? Steven Macharia, how are you? Unajua nimesema nikuje saa hizi before watu wa nyumbani walale. Lakini wengine hawalalagi. Ah, hi. Ivenesa. Kama hujanifollow, hebu kwanza unifollow. Kama hujanifollow, unifollow. Na usi unfollow after. Mbona watu hu unfollow wengine after? Sasa wewe tuseme umesaidika, umesaidikia hii platform, alafu unarudi pale una unfollow. Ah, sasa wewe hutajisaidia. Hebu nikwambie, wewe ni follow tu. Hujui nini after this will come. It is good to follow someone whom you connect to in a way. Mwogeli, hello, how are you? Ah, nani anataka Morio? Johnny anauliza hivyo. Johnny anataka ako ready. Sasa kama wewe uko mresh, hebu Johnny jielezee hapo. Sema wewe una miaka ngapi na unataka mreshi wa aina gani? Wako hapa wanaangalia. Saizi naona wamechangamka hapa. Na naona watu wana connect, ni vizuri. Nilisema ukiingia una tap tap, alafu unaandika kastori kako hapo. Mtu anakaangalia hivi anasema huyu ako serious. Anakufuata. Mrembo wa Marakwet, how are you? Mtu anakufuata. Si ndio? Na nilikuwa nasema let me find my TikTok. There are some videos I created like not yesterday, the day before yesterday. Yeah, if I'm not wrong, like 2 days ago, I created some videos zenye ninaziita kama groups. Tunaelewana? Kwa hivyo kuna video hapo inasema Waresh wote wa miaka kati ya miaka 20 to 30 years. Sasa unaenda unaelezea story yako pale, alafu Morio akipita akiconnect na story yako, aangalie posting zako, atafanya nini? Atakuangushia message. Na tukasema hii ni platform nzuri sana. Me, I know connections are happening here. Nikafanya group ingine hapo, video inaitwa ya Waresh between the age of 30 to 40. Yeah, if you are a mresh between the age of 40 to 50. Actually hiyo ndio imeenda sana. Nimerealize it's within 2 days hiyo video ya Waresh between 40 to 50 years. Na ndio najua wengi sana hapa ambao seriously wanataka Morio. Wale wako kati ya miaka 40 to 50 wamejaa hapa, na hiyo video imeenda sana. Nimerealize na Waresh wengi wamecomment pale, wanaandika story yao pale. Sasa we kama uko Morio na unajua kabisa kabisa uko serious, you are looking for someone to connect with, ambaye ako kati ya miaka 40 to 50, angalia hiyo video. Na watu nyinyi muwe mkichangamkia video zenye na post, maana that's the way to connect with people. Let me tell you, if you don't give us your story, kama we hutapatiana story yako na kama huta post, hutafungua account yako itakaa private, unaona, na kama huta post picha zako tukuone, imagine wewe hautaki kuconnect. Seriously, mi hata usijaribu kunitumia ka message ukiniambia ati yule mreshi, yule mreshi sasa nashindwa nani, alafu seriously nikiangalia account yako imefungwa, yani iko private. Seriously. Ah, wewe hata wewe unacheza.
Kabisa kabisa kabisa. Kama unataka kuconnect, aki lazima ujiposition, tengeneza akaunti yako. Eh? Tengeneza, comment on these videos I post, sema ka story yako, rudia story yako kila mahali. Imagine mtu serious ataangalia na ata connect na wewe. Na mimi najua connection are happening for seriously speaking the truth, they are happening. Thank you for those who are joining. Thank you for those who are following. Thank you for those who are tap tapping. Yes, yeah, endelea ni kutap tap ili niwe naleta guest. Naona hapa tuko na guest ambao wametuma invite wawili. Yeah. Lakini babu amekuwa hapa, huyo si mgeni kwa hii nyumba, lakini ako Steven Macharia, jiandae ili ufungue kamera yako ujiongee, tunaelewana? Ujiongee useme unataka mori wa aina gani. By the way, kuna advantage ya kufungua kamera, kuongea ukweli, kuna advantage. Sasa nilifanya video jana ya Muhesh Joy. Muhesh Joy. Hiyo video nayo imeenda. Na ile kitu ingine nimerealize. Sasa unajua Muhesh Joy alijitokeza. Sasa mnamuona. Unajua video nyingi nimekuwa nikifanya, hauwezi jua ni nani naongelelea. Mimi nakuaga nawajua, lakini huwezi jua ni nani. Lakini Muhesh Joy aliniambia mimi kwa sababu niko in, ni mimi nitakuwa nani incoming MCA. Mimi najitokeza, nijitangaze vizuri. Akaniambia fanya video yangu na ninajitokeza. Yeye hakujificha. Najua saizi ameconnect na mtu na wanajuana na watu wengi wamenitumia, naona mi nataka Muheshi, nataka Muheshi, nataka Muheshi, nataka Muheshi. Kwa sababu nini? Muheshi ameonekana. Tunaelewana? Nilikuwa nimefanya story ya Muheshi by the way. Hawezi jua. Nilikuwa huyo Muheshi nilikuwa nimefanya story yake. Lakini saa hizi amejitokeza, sasa mnamuona. That's the advantage ya kujitokeza. Sasa kama wewe uko serious, najua wengine wanakuaga na uoga. Niliona mleshi mwingine amecomment hapa akasema ati yenyewe love ni mzuri, lakini mimi nakuaga muoga. Yaani ako muoga kujieleza hapa. Kwa nini uwe na uoga? Watu wangu, najua si rahisi, lakini seriously, kama unajua unataka mtu, sio tujitokeze tu useme mimi niko serious, niko hivi. Nani ananitaka hapa juu? Hebu kwanza ni invite nani? Ni invite mtu hapa juu. Hebu ni invite watu. Nataka watu wachangamke. Kwanza wenye hawajakuwa hapa, na kwanza naanzia na wenye hawajakuwa hapa. Naona wengine wamekuwa. I will be welcoming you. Yes, ili mchangamshe watu. Lakini kama nimekuinvite, changamkia hii. Nataka ukikuja hapa unajiongea bio bio. Wewe unajisema. Unajisema. Tunaelewana? Ukiweza kukuja hapa unajiongea ili upate connection. Unatuambia wewe ni nani, unatusalimia, unafungua kamera. By the way, nimeongea tena, fungueni kamera. Hiyo ndio itafanya uconnect na watu sana na mzuri. Yes, Mr. Cappuccino. Mr. Cappuccino.
Acha nijaribu kufungua kamera nione, lakini nilikuwa nimelala. Niko kwa giza sana we.
Jaribu tu. Jaribu tu. Najua umeamuka. Jaribu alafu hujui kama huu ni usiku wako. Kwa sababu hapa kuna, tupatie kastori kako uweze kuconnect.
Okay, naweza ongea alafu nitafungua kamera baadaye.
Endelea kuongea. Inakataa kufunguka ama ni nini?
Na venye niko kwa giza na nilikuwa nimelala, lakini kwa si bedroom sina bulb yangu iko na shida.
Okay, tusalimie tuambie uko wapi.
Okay, mi naitwa Patrick Wafula, 30 years, niko Naivasha.
Okay.
Ya, nataka mtu wa kukaa naye.
Okay. Unataka mtu wa kukaa na yeye na wewe? Sasa hiyo inamaanisha nini? Hebu jiongee.
Like nataka, okay, nataka mtu hata kama akuwe single mom, miaka 27 to 30, Kwa unajua huyu ni mtu amesha hustle, anajua maisha venye iko. Isikuwe mambo mengi, bora tu akue.
Okay.
Eh?
Patrick,
Yes.
umekuwa na relationship zingine hapo mbeleni?
Nilikuwa na mmoja tukakaa naye 5 years, tulikuwa hatukuwa relationship lakini hatukumanage kupata mtoto tukaachana.
Kwa hivyo huna mtoto, huna mtoto?
Shida hii kwa Sina mtoto ya.
So you are single.
Yeah.
Sasa unasema unataka unafanya nini Naivasha? What do you do? Unachangamkia nini?
Okay, mi ni barista, mi nafanya kazi ya coffee, like natengeneza hizi coffee za wazungu.
Coffee.
Mi ni barista ya.
Oh, barista. Kwa mkahawa,
Kwa hoteli ya.
Kwa hoteli. Alright. So, umetoka wapi Kenya? Najua Wafula ni Western. Umetoka wapi hasa?
Bungoma ya.
Bungoma?
Mm.
Nice. Tell us about anything. Unapenda raha, unapenda kanisa, unapenda nini?
Mi ni mtu wa kanisa, sijai enda club. Sipendi mambo ya club sana. Mi ni mtu wa kanisa.
Mtu wa kanisa. Na sasa unataka mrembo 27 to 30 years, unataka mrembo ana watoto hana, unataka mtoto mrembo
Na Mtoto mmoja iko sawa.
Eh?
Mtoto mmoja iko sawa.
Okay, without or one kid.
Yes.
Any msichana, kijana, anything, any kid, eh?
Yeah.
Sawa sawa. Unataka mtu wa raha?
Ah, mimi mwenyewe sikunywi pombe.
Okay.
Sasa ni ngumu sana kulala kwa kitanda na mtu mwenye amelewa.
Sasa ndio nataka, unajua nakurushia hiyo maneno ili uweze kujiexplain vizuri. Unaona, tunaelewana? Una explain vizuri mtu wa aina gani unataka, maana Waresh ni wengi hapa, labda wengine ni watu wa raha, wengine ni watu wa kanisa. Sasa lazima unajieleza vizuri ili mtu akikufuata, maana watakuangushia messages saa hizi, watakufuata, umekuja hapa juu, watakufuata sana. Eh? 27 to 30 years old, wewe ni single, hauna mtoto, wewe ni 30 years, kutoka Bungoma, unaishi Naivasha, wewe unafanya kazi ya barista, coffee barista, right? Alright. Sasa asanti sana. Nani angetaka, unajua sasa kama ungekuwa umefungua kamera, kuna mtu angetaka labda kuconnect na wewe saa hizi. That's why it's important to open your cameras, guys. I'm telling you. Though, thank you so much for sharing your story. I really appreciate watu ambao wanatazama saa hizi. Hapo tuko na Mr. Cappuccino. Yeye anaitwa Patrick Wafula, ako 30 years old, ametoka Bungoma, anaishi Naivasha, huko ndiko anafanya kazi yake na anataka mresh ako between 27 to 30 years old. Awe na mtoto mmoja ama asiwe, ako sawa na hiyo relationship. Kwa hivyo kama wewe uko vile amedescribe na ungetaka kujuana na yeye vizuri, utaweza kumfuata kabisa ili uangalie posting zake uone vile ako. Ukitaka kuconnect na wewe, mwambie umemuona kwa Wanjiru Live saa hizi na ungetaka mjuane zaidi, si ndio? Sawa sawa, asante, asante.
Sawa. Asante, nashukuru.
Hebu tuangalie nani, hebu tuone kama tutapata mwingine akuje ajogee hapa. Yes. Akuje ajiogee hapa. Alright. Na invite wenye nimeona wametuma request. Naona watu wamechangamkia kabisa kabisa comment section. Ni vizuri kujielezea by the way, kwa sababu utafollowiwa na mtu ambaye atakuwa interested kukujua zaidi. Kama L Sagittarius anasema hello, I am Radia, 39 years, Single and searching serious relationship. Tunaelewana? Serious relationship. Sasa kama huyo ni mresh ambaye ako 39 years, anaitwa Redia. Kwa hivyo ni vizuri kufuata Redia ili uweze kumjua kama wewe unataka mresh ambaye ako hapo hiyo age. Christine anasema nataka mtu ako serious na hii maisha 45 plus. Christine anataka morio ambaye ako 45 years and above na mtu serious na hii maisha. Na nimesema vizuri tena, ukikuja hapa kuconnect, aki make sure your account is not private. Ya, kwa sababu ikikuwa private, nani ataconnect na mtu haoni? Nani ataconnect na mtu ambaye hapost picha yake? Nimeona wengine wananitumia message wananiambia sasa huyu anasema ananitaka lakini sioni kitu. How? That's it. Na inaisha hivyo. Inaisha hivyo. So there's no way, guys, unaweza kuja hapa kuconnect na wewe ukae kama umefuga nini kamera yako. Leo ni kuwasalimia tu. Abraham New anatusalimia tu hapo. Hebu nione kama najua messages mingi sana zimepita hapa, sikuweza kusoma zote maana zinapita juu juu, lakini mambo ni hivyo. Na najaribu kurudi nyuma kidogo nione kuko aje, nione kama kuna messages nimepita mzuri ambazo tunaweza soma hapa. Yes. Na ukiandika kastori kako kazuri tunakachangamkia, si ndio? Yeah, maana tunakuelewa, tunakuelewa kiasi. Yes, again, for those who are here and they don't understand Swahili, yes, we are connecting. We are connecting. People here find connections. For those who are watching us wherever in the world, yes, if you are in Germany, if you are in USA, if you are where, Australia, United Kingdom, if you are in Kenya, if you are in Uganda, wherever you are, yes, welcome, welcome. This is Wanjiru, and here we connect for building long-lasting relationships. Yes, we believe that people can connect anywhere. So I opened this platform and I started talking about this recently, simply because I believe people can make connections, and they have made connection. Not it's only that maybe I became so courageous and he joined those others who have been doing maybe like I do. But seriously, I know people, especially the young generation, the Gen Z, the Gen Z nowadays. Wao ni watu wa mitandao, wao wanapatanaga huku. Unasikia huyu na huyu wali DM each other, wakaangaliana, wakafuatana. So it's not new. This is new to only the little bit older generation like us, you see. But the Gen Z, those people who are in their 20s, saa hizi na below, I'm telling you, this is their life, because their life right now is so much built on this technology. Hauwezi waondoa hapa. Wao hulala hapa, wao hukula hapa, wao wanaishi kwa mitandao. So it's only us who are a bit older that we are finding this weird, but the young generation is not really weird for them, kwa sababu wamekuwa wakipatana wapi? Hapa kwa mitandao. Kwa hivyo wale ambao wako 50 years plus, niko na waresh wananiandikia, wananiambia mimi niko 50 years, niko widow. Mimi watoto wangu wamekuwa ni wazima. Unaona, mimi nataka tu morio hapa, yaani mtu tutasongesha hii maisha na yeye. Kama ni kwenda vacation, tunaenda vacation pamoja. Unaona? Mtu ambaye ako pale, na ndio nimemwambia, I've told you guys, I created those videos. Now, most of the time, if you send me messages, I'll be sending you back there, because that is where we get connection. Yeah, when people talk, that's where we get connection. I'm actually trying to see, I'm trying to open right now my TikTok on a different gadget.
Hi guys, how are you
Yeah, so that I tell you what I am seeing, because that is very important. Niwaambie naona nini nikiangalia Ukifungua akaunti yangu utaiona hivi wa jameni. Kama ukikuja ukutane na kavideo kangu naongea kamoja, fungua akaunti yangu na kufinya haka kapicha. Unaona haka kapicha kako hapa, unakafinya. Sasa inafungua akaunti yangu ili uweze kuona nini, uweze kuona video zenye mimi na post. Saa hizi naona ukiangalia hii utaona video zenye zote na post. Unaona? Unaona hizi video hapa nimeweka hizi, nimevalia kasweta ka brown na black. Hizi. These videos ndizo naongea juu yake. Nili create ine. Nikasema kuna hii moja ya Waresh between 20 to 30 years. Kama ebu niangalie hii ya Waresh 50 to 50 years. 50 years and above. Ebu niwaambie. Na mzungu wangu amecomment leo. Kuna mzungu yeye hukuja kucomment kwa hizi videos. Mzungu wangu amecomment, naona comment yake ya leo. 5 hours ago alicomment kwa hii group. Nilijaribu kumu reach out lakini ni kama haconnect sana na mimi. Nilijaribu ku reach out kwake, akaniambia ako 35 years na yeye ni widow, ni widower na ako na mtoto, lakini sijui kwa nini hataki kujiongea. Lakini leo nimeona amecomment kwa hizi videos. Hizi video naongea juu yake. Kama hii ya group ya Waresh 50 years and above, mzungu wangu amecomment hapo. Anasemaga tu single and searching, I'm from USA, anaenda. So sijui kwa nini nimejaribu kumchogoa sana pale inbox nione kama atazungumza mengi, aniambia anataka nini. Akaniambia anatakaga African queen, but I don't know why. I really don't know why. Mark Gregory, how are you? If you're watching me even right now, imagine me, I'm Wanjiru, and I've been trying to really know what you really want, because I know you have been coming here and you've been commenting on my videos a lot, and you're saying single and searching. And I was actually, because at some point I lost you, I didn't see you a lot. So I was wondering whether you really got a connection. Did you get an African queen? I know you are looking for that. Mark Gregory. I'm reading your name because I see you. So if you can see me and you can hear me, kindly, we won't mind if you get an African queen for yourself. They are here. And yeah, they are here. There are so many of them. You'll just need to choose one that will make your heart happy. Yes. So I was trying to talk to Mark Gregory anyway. Sasa naongea kwa sababu ya huyo mzungu wangu ambaye amekuwa akikuja hapa kucomment kwa video zangu. Tunaelewana? Yes. So, by the way, watu wa Germany, Morios wa Germany, I know I have about, I think niko na Mresh ambaye ako 39 years old na anataka Morio from Germany. Please, kama uko Germany, I know wale, ni one of my subscriber, kwa hivyo najua story yake. Ni one of my subscriber. Kama we ni Morio na unajua uko hapo, uko Germany na unataka Mlesh 39 years old, ambaye hana mtoto, yeye anataka mtu. Kama uko hapo na uko Germany, kwa nini yaki usinifollow alafu usubscribe kwa hii ili upatane na Mresh? Kuna Mresh hapo wa Germany. Najua kuna mwingine pia nilifanya story yake. Yes, nilifanya story ya Mresh anaitwa Shell, if I'm not wrong. Pia ako Germany. Pia ako Germany. Nilifanya story ya Mresh anaitwa Shell. Na ye pia, yes, ako Germany ya Berlin. Pia ye anataka Morio. Tunaelewana? Na ye ako 34 years old. Kwa hivyo kuna 34 years old na kuna 39 years old. Wote hawana watoto na wanataka Morios wenye wako Germany. Kwa hivyo kama uko Germany, uko hapo na unajua unataka our African queen ambao wako huko, please, please reach out, reach out, connect. Na ukiweza subscribe ili uweze kujoin hizo group upatane pia na wao. By the way, ukisubscribe ni njia moja ya kunisupport kwa hii platform yangu, kusubscribe. Tunaelewana?
Alafu advantage ya kusubscribe ni ya kwamba unaweza ingia kwa group zingine nilicreate, lakini hizo huwa very accessible kwa mtu ambaye amesubscribe. Lakini wale hawataki kusubscribe, nimesema nimecreate nini hizi videos zenye nimevalia hivi, unaona? Uangalie group yako uone uko wapi. Kama hii ya Waresh 50 years and above, before ni invite mtu mwingine hapa, naangalia messages hapa. Gitau Haron anasema you don't reply to messages. Gitau Haron, I wish you are here and you are hearing me. I have tons of messages. So the best thing you can do, Gitau Haron, write your story here because it is easier for me to see your story on comment other than inboxing me. Inbox, hata kama ni wewe uko na 1,000 messages, kila mtu anaandikia Wanjiru. We, by the way inaitagwa Grace. Kila mtu anaandikia inbox message Wanjiru, sikudaganyi. Hii si kazi yenye nafanya, unaona niko na majukumu ingine. Sasa the easier way for me, write your story on this here. This is how you will get connection. Tunaelewana? Najaribigi sana kuangalia inbox messages pole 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 pole. Let's be realistic, guys. Let's be realistic. Surely hata kama ni wewe uko na messages 1,000 plus, can you be able to open them? This is not a job. Surely I'm just helping where I can. Tunaelewana? Na kwa hivyo nakujaga hapa bio bio, na ukitaka kujielezea vizuri kuja hapa juu, tuma request, kuja ujioge. Unaona? Yes, I try to reply to messages slowly by slowly, hizi kama zimetumwa inbox, but the best thing you can do is actually to describe your story on the videos I'm creating. Yes. Kama huyu Marianne. Marianne ako in this video ya Waresh wa 50 plus years. Marianne, na tumeongea na yeye tu. Nimebampia hivi message yake, tukaongea na yeye na nimeona ameleta story yake hapa. So anasema me here 50 plus, a mother of 4 children grown up. Yeah, lady in the business. Yeah, ako biashara. I'm from Kenya. I need a morio to settle with. Marianne. Na nimeangalia posting zake. Ni mzuri sana. Ni mresh mrembo. Unajua mimi naangaliaga. Nikikwambia ujipost, naangaliaga. Huyo ni mresh. Kama uko hapo, wewe ni morio, uko 50 plus years. Na unataka, ameniambia ako na watoto wamekuwa, yeye ni widow. Ni mrembo. Very, very nice lady. Naangalia posting zako, mama mzuri. Huyu Mungu ampatie morio. Seriously speaking, kama uko hapo wewe ni widow ama uko tu hiyo miaka 50 plus na unataka mresh, tuko na Marianne ako hapo, ameandika story yake in the video ya Waresh 50 plus years. Na ukiangalia posting yake, mama mrembo hapa. I'm telling you, she is so cute. Anaonekana vizuri, anajipenda, unaona hapa alijipatia maua. Seriously, mimi nitakuwa ninachangamkia nyinyi mpaka na kuangalia profile zenu. I tell you that. Alijipatia maua hapa. Kuwe na kupatikane morio ambaye atachangamkia Marianne. Eda, morio ambaye ako 50 years and above. Eda kwa profile. Kwa hiyo video. Hiyo video nimefanya ya Waresh 50 plus years. Wewe kama unajua uko widow, ya na tayari huna hata watoto, we unataka tu mresh ambaye mtafurahia maisha ya uzeeni pamoja. Hapa tuko na mresh. Kwanza huyu amejiweka poa sana. I'm looking forward to hear a very good story about this lady. Nikiangalia profile yake safi kabisa, ni mama mrembo, wacha tu. Hii vile anavalia ako sawa. Unajua nitakuwa nachangamkia hivyo. Huyo nimempigia debe maana nimeona. Na nilikuwa amenizungumzia na nikamwambia ni vizuri akiweka story yake hapa, hivyo ndivyo ata connect. Tunaelewana? Yes, hebu nione mwingine. Leo niko 50 plus years, guys. Huyo ni Marianne, nimesoma yake. Ya, na tangu tuongee akakuja akaweka hapo na nimemtangaza sasa. Kama uko Morio wewe uko 50 plus year, unataka mwanamke mresh mlebo.
Yeye ako na four grown kids, hana mtoto hapo. Yaani ukiangalia hata posting zake zinajieleza tu, anajipenda, anakaa poa, yeye ni mwanabiashara. Yeye anataka tu morio mzuri wa hiyo miaka, wafurahie life. Tunaelewana? Hey, Lecho Wangari anasema 51 years or 51 years, two grown up children and a grandmother of one. Huyo ni Lecho Wangari, na nikaona alikomentiwa na mtu anajiita Boni. Yes, akasema nakutaka, nakutaka Boni. I hope uko serious na huyo mresh. Huyo mresh ako 51 years. Eh? Yes, na watoto wake ni wazima na ako na grandkid mmoja. Alafu Magi Ann akasema nimekaa mapema leo, 30 years single and searching, 35 kwenda 40. Huyo alikomenti kwa hiyo group, lakini huyo ni wa group ya 30 to 40 years. Tunaelewana? Yes. Kwa hivyo mimi nataka kuwatuma. Kwa nini? Why? Because anything I can do is what I am seeing here. Seriously speaking, when I tell you to write your story and you are courageous enough to write your story, that simply shows me how serious you are, that you need a connection that leads to a serious relationship. Kama mtu haandiki story mzuri, kama hana posting, kama account yake ni private, huyo si mtu serious. Lakini kama wewe kila kitu ni shwari shwari shwari, kila kitu kiko sawa, I will be able to tell that you're serious with your story. Tunaelewana? Sasa hiyo ni group ya Waresh 50 plus years. Na wamejielezea hapa. Kwa hivyo kama we uko Morio 50 plus years na unatafuta mresh mzuri, kuja kwanza hapa kwa hii group ili uangalie wenye wako hapa, uone kama uta create something. These are already Waresh ambao wameishi mzuri, watoto wao ni wazima. Tunaelewana? Yes. Hebu niangalie ile group imeenda sana. Yes, I always tell you ni ya Waresh ambao wako between 40 to 50 years. Hiyo group iko na comments nyingi hapa, na mzungu wangu bado alienda na akakomenti pale. Mzungu wangu nimemwambia ako 35 years, kama hivyo ndivyo alisema. Yes. Huh? Sasa kama hii ya 30 to actually 30 to 40 years, hiyo haijaenda sana. Yenye imeenda sana ni 40 to 50 Waresh. Lakini hii ya 30 to 40 years bado kuna watu wameongea hapa. Ninaona ya L Sagittarius Lydia. Nimesoma komenti yake hapa chini na bado amejielezea hapa. Anasema I'm Lydia, 39 years old, mom of two, girl and boy, single and searching. I'm from Makueni County, now in Nairobi, Kazini. I'm a Christian searching for a relationship. Nataka usikize hiyo story. Hata kama ni wewe, story kama hiyo ni ya mtu anacheza. Huyo si mtu anacheza, anajielezea vizuri. Complete. Lydia L Sagittarius. I think ni Lydia Sagittarius. That's a very unique surname. Na nikiangalia posting, ako na posting sababa hapa, unaweza muona vizuri kabisa, mresh mrembo hapo. I hope yeye atapata mtu mzuri wa kumtoa kwa soko. Tunaelewana? Yes, a very beautiful lady from Makueni. Tunaelewana? Sasa wewe usiseme ati hupati watu. Watu wako hapa wanajiongea. Kuja hapa kwa comment, especially hizi nilicreate za age group, itakusaidia sana. Sawa? Unajua nilimwambia sitakaa sana kwa hii live, lakini nitarudi after, nitarudi labda huko mtakuwa karibu mnaamka, nitajaribu kurudi tena, but for now hebu tuone kama tunaweza pata mtu mwingine anataka kujiongea. Yes, nita invite Morio moja na ni invite Mreshi mmoja hapa juu.
Na ni vizuri ukiweza ukuje ujiongee na ufungue kamera. Shiro Fro anaingia. Shiro Fro anaingia. Nimejaribu kuinvite Morio lakini sijampata. Sijampata Morio. Hi Shiro Fro, how are you? Shiro Fro, unaweza fungua kamera yako utuongeleshe? Shiro Fro. Shiro Fro, unasikia ama husikii? Hiyo eh? Ama huconnect? Shiro Fro haongei. Yeah, Shiro Fro haongei. Shiro Fro haongei. Eh? King Derek. King Derek nitakuinvite kwa sababu najua ulikuwa kama ni wewe, sijui kama ni wewe ama ni mwingine. You can open your camera. King Derek, say hi to us. Ah, Shirofro, sijui kwa nini huongei. Hatukusikii kama wewe unapaga kuongea, hatukusikii. King Derek, all right. All right.
Yes.
How are you? Yeah, najua ulikuwa hapa King Derek, right? Right? How is everything going? Kunaendeleaje?
Yes.
King Derek, King Derek, hebu nikutangaze, wewe ni 24 years old. Najua ulikuwa hilo hiyo life ingine nilikuwa nayo, na King Derek anatoka Busia na yeye anaishi Thika, huko ndiko anahasilia, na anataka mreshi wa 20 to 24 years, mtu ambaye ako na mtoto mmoja ama asiwe, anataka serious relationship. King Derek, mambo iko aje? Tuambie.
Yes. Mambo bado, ndio maana bado nimerudi kwa live nitafute.
Eh, okay. Hakuna mtu alikufikia?
Sijaona ni kama hawakuwa live.
Ni kama hakuwa live. Sawa. So wale ambao wako live hapa tuko na King Derek. King Derek ako 24 years old. Yeye ni wa kutoka Busia, anaishi Thika, huko ndiko anafanya kazi, na yeye anataka mresh ambaye ako serious kusettle in a serious relationship, mresh between the age of 20 to 24 years old. Unajua labda si wengi sana hiyo age. I don't know how I feel about it. Yeah, not so many. Maybe as I told you, pretty much that age, not many, but we still have some. Labda walikuwa wamelala, we still have some who labda hawakusoma sana, labda saizi wanafanya kazi, wanamalizia shule. Lazima Yeah, so that is King Derek. Kama uko hapa wewe uko between the age of 20 to 24 years old na uko labda hauna mtoto ama uko na mtoto mmoja, jaribu kuandikia King Derek a message pale inbox, mwambie umemwona kwa Wanjiru Live na ungetaka mjuane zaidi. Steve M, tusalimie.
Mambo mambo vipi?
Mzuri sana. Unaweza fungua kamera?
Acha nijaribu.
Hata we ulikuwa hapa Steve M.
Mm.
Mrwanda wetu, Mrwanda wetu. Steve, mambo iko aje? Kuna Waresh wamekufikia kutoka hapa?
Wenye tuliongea hawana nini, hawako serious.
Ni wangapi walikufikia?
Ah, wengi sana.
Wako hapa US?
Hapana,
Eh.
wako Kenya na TZ.
Oh, hakuna mtu wa US alikufikia bado. Kwa hivyo Steve M, Yeye ni 27 years old. Unajua sasa at least naandikaga kitu. Alafu yeye ako Indiana State. Yeye ni Mrwanda, anaongea Swahili kama wasisi, ameishi Kenya na tunajua kweli hata Rwandese wanajua Kiswahili. Mresh anataka Mresh 25 to 30 years old na yeye alisema vizuri, anataka mtu ambaye ataleta upendo na kutulia, si ndio? Na mtu ambaye anajua kupika chapati na dengu. I still remember you. Yeah, I still remember you. It's only that I've not been able maybe to contact you. Just make sure you message me. Maybe we can connect. I know I have so many messages. I don't know.
I did.
You did?
I did. Yeah.
Yeah, so I'll be checking out. I'll be checking out. I hope I'll be able to find your message and see how we can go about this. Lakini kama wewe uko hapo uko US, najua ulisema unataka mtu wako US. Kama uko US na unataka Morio hapa ako 27 years old, yeye anaishi Indiana saa hizi state, na yeye anataka mresh between the age of 25 to 30 years old, mtu ambaye ako ready kusettle in a marriage relationship, please reach out to this gentleman here na kutakuwa salama. Shilo Fro, unaweza ongea sasa? So Shilo Fro inakaa
Aongei.
aongei, sijui kwa nini. Yeah. Yeah, so guys, hapa niko na Morio wangu wawili hapa, King Derrick, na amekuwa kwa live ingine, yeye anaishi Thika, yeye ni wa kutoka Busia, yeye ako 24 years old na yeye anataka mresh ambaye wanaweza settle na yeye in a serious relationship. Mresh awe between the age of 20 to 24 years old, na yeye anayesema anaweza kuwa hana watoto ama anaweza consider mtu ana mtoto mmoja. Kwa hivyo kama wewe uko hapa pale, wewe ni mresh na unajua uko serious na umeona molio wetu hapo mzuri kabisa, unaweza mwagushia nini message mahali pale inbox yake, ufuate King Derrick, umwambie umemuona, umwambie nimekuona kwa Wanjiru live na ningetaka tujuane zaidi. Unaanza hivyo. Alafu hapa pia tuko na Steve M mwenye anaishi Indiana State, yeye anataka mresh between the age of 25 to 30 years, somebody serious to settle with in a relationship. Yeye ako 27 years old. Yes, maneno ndiyo hiyo. Najua mtaweza kuchangamkia hawa mamorios wetu kabisa. Hebu nione kama nita invite mwingine mmoja before ni kwanza niseme bye for now guys, but I'll come back again because I have a commitment and I have to go to attend to that. Najaribu kuinvite mtu smokeless. Fungua kamera ukiweza, smokeless, tukuone. Watu wakiona wanachangamkia sana. Eh? How are you? Smokeless.
Yes.
Hiyo jina ni unique. Inamaanisha nini? You don't smoke.
Eh,
Kabisa. Tusalimie, tuambie uko wapi, wewe una miaka gapi, unataka mresh, uko wapi? Ama tayari umepata?
Bado sijapata.
All right.
Yeah.
Yeah.
Niko Kenya, niko 32 years.
Okay.
Yeah, naweza taka mtu mwenye ako serious mwenye tunaweza anza naye life.
Yeah.
Mm. Niko side za, yeah,
Awe miaka gapi? Awe miaka gapi?
Kuanzia 27 to 30.
27 to 30.
Yes.
Anaweza kuwa na watoto ama asiwe?
Mmoja, kama ni mtoto mmoja ni sawa, sina shida.
Okay. Alafu anaweza kuwa anafanya kazi ama hujali?
Hata kama hafanyi kazi haina shida.
Haina shida. Wewe umejiweza na utamuweza. Mtaanza life pamoja, ndivyo umesema, si ndio?
Ah, mahali niko tunaweza anza, unajua mambo mengi huwa inakuja baadaye.
Mm.
But for now naweza mara nini naweza simamia mtu yani azini niko tayari.
Okay, uko wapi Kenya?
Niko side za Ruiru.
Uko Ruiru?
Yeah.
Na nyumbani umetoka wapi?
Nimetoka side za Kiambu.
Okay, Kiambu. Home is Kiambu.
Gatundu North.
Gatundu North. Lakini kazi unafanyia unahasulia kule Ruiru.
Yeah, anafanya huko Ruiru.
Na uko na watoto wewe wenye wanaweza kuwa una no kids?
Ah, sina. Ah,
Alright. Kwa hivyo before nimalizie hii live hapa tuko na Smokeless. Na jina yako hasa ni nani?
John.
John. Hapa tuko na John.
Yeah.
John ako 32 years old, yeye hana mtoto, yeye anaishi Ruiru saa hizi na yeye anataka mresh 27 to 30 years old. Yes. Na huyo mresh anasema either asiwe na mtoto ama awe na mtoto mmoja. Yeye ako Ruiru. So, yeah, John, kuna video pia ni uangalie kwa posting zangu, uangalie video zenye nimefanya, kwa sababu naona nimefanya video si kitambo sana ya Mresh anaitwa Shish, ako I think ako either 31 or 32 years old. Usikize hiyo story yake uone kama ni mtu mnaweza connect. Tunaelewana? Yeah, uangalie uone kama mnaweza connect, maana iko hapo na naona kama wewe unaweza fit kulingana na description na miaka. Yes. Alright. Kwa hivyo by the way, hata wewe ukiwa Morio hapa before ufikirie ye nani atakuwa unasikiza kwanza stori zenye nimepeana kwa sababu zitakusaidia nini? Zitakusaidia kujua wale waresh ambao nimefanya stori zao ni watu wamenifikia nikafanya stori zao. Sana sana I don't give out story kwa sababu umeandika. Mimi huwa tu tumeagree na wewe nitaleta story yako on air. Yes, so it is always like that. So I don't just air a story unless mtu aniambie fanya hivyo. Mama Kaden anasema nataka huyu sasa. Sawa, unaona Mama Kaden, kuna mtu amechangamkia huyo. Yes, Mama Kaden hapana si oh, sasa naona watu wanaongea pale kwa comments. Yeah, Wanjiru hau
Are you coming back right now?
Wanjiru, nani Steve M, unaweza post.
Hmm?
Steve M post.
Like when? How long?
Steve M, can you post your whatever?
Hmm?
Ebu post. Thank you. Sawa, nilikuwa nasema hivi eh? Nilikuwa nasoma hizi comment. Mresha anaitwa Wanjiru hapa anasema Kiambu men are good. Huyo amepitisha huyo smokeless. Yes. Mama girls single of two, hatuna bahati. We, ni kama Wamorios wengi leo wanasema tu wanataka mtu ana mtoto mmoja. Wale wako na watoto wawili watatu, msijali wenu ako na nakwambia, peana tu stori yako mzuri. Watoto si nini, kuna kitu watu husema watoto si whatever, ati wataishi hapo. Kuna mbulio tu hapo anataka hajali watoto, anataka upendo na mtu ametulia.
Kwa hivyo Morios, by the way, watoto msiwaogope, muwe mkichangamkia Waresh hata wako na watoto wawili, watatu, hata wengi. Maana hao watoto hawaishi pale, na watoto ni baraka. Nakwambia watoto ni baraka. Ukaweza pata Morio Mresha na watoto, eh? Wewe wachangamkie, wachangamkie, kuwa baba mlezi wa wale watoto, maana watoto ni baraka. Hujui nini watakuwa kesho. Hujui kama utakuwa tu ukilea hapo, ulee president. Hujui nani huyo. Kids can be anything in life. Au maisha yao inaendelea. Kwa hivyo changamkia Waresh ambao wana watoto. Msiseme tu one. Watoto si miba ati watakuduga. Tunaelewana? Ndio sana najaribu kutafuta kitu mzuri ya kusema. Watoto si sindano ati watakuduga. Tunaelewana Morios? Morios. Angalia mama ambaye ana watoto, huyo hutulia. Kwanza wale wanasema tunataka kutulia, tunataka upendo. Mama ambaye ana watoto, yeye huwa amekapitia na anajua sana kupenda na anajua sana kutulia. Unajua hiyo ni kitu moja nitakwambia Morio, watoto msiwaogope, watoto ni baraka. Kuwa baba mlezi wa watoto, kuwa hata kama si wako, kuwa na ile roho, nakwambia, hujui nini utajiletea, utajiletea baraka maishani mwako in a great way. Sasa leo nataka kuongea on behalf of simutaputap, on behalf of wale Waresh ambao wako na kids, mmoja, wawili, watatu, wanne, watano. Hata kuna mwingine alikuwa hapa live akasema ako na either five or six kids. Eh? Sasa mreshi kama yule ananyamazaga hivi, anajiuliza, ai, mimi naweza pata Morio kweli anichukue na hawa watoto wangu wote? Nakwambia Morios, wale ambao wanasema mimi nataka mtu ametulia, mimi nataka mtu ambaye yani afanyi nini, yani yeye atanipenda. Wale Waresh ambao wana watoto, siwadanganyi, hao wametulia, wamekapitia katika hii maisha, kwa hivyo wao huwa wametulia, si ndio Waresh? Hebu andikeni hapo mseme kaa naongea ukweli. Ongeeni, mnasema aje? Eh? Eh? Speak. Eh? Miriam Wageshi, 28 years, single mom of two daughters. Jiongeni. Eh? Talk for yourself, guys. Eh, hi Shiro. Dr. Mushiri anasema, "Hi Shiro, I'm 35 years old, single dad. I live with my son. Nataka a lady 32 to 34, ready to settle." Dr. Mushiri. Dr. Mushiri amejiongea hapo. Dr. Mushiri, najua dokta umekuwa ukikuja sana lives zangu. Hujai kuja hapa juu, lakini umekuwa sana ukichangamkia message section hii wakati wa live. Sasa nimeshika hiyo nini. Kama uko hapo na unajua kabisa kabisa, angalia kuna daktari hapa. He, Waresh, mnatakaga nini? Huyu ni daktari, ako 35 years old, ni single dad. Eh? Single dad of one son. Eh? Na yeye anataka a lady 32 to 34 mwenye ako serious kutulia. Eh? Huyo amesema hivyo. Sasa kama uko serious, tengeneza profile yako mzuri, tengeneza profile yako mzuri. Andikia Dr. Mushiri message pale umwambie nimeona Wanjiru amesoma saa hizi comment yako. Na mimi nikasikiza hiyo story nikaona kama mimi nakufaa. Usiogope, enda pale jiongee. Na Dr. Mushiri ukipata connection leo please, you let me know. Na kuna stories nimefanya Dr. Mushiri's. Kuna stories za Waresh nimefanya. Eh? Yeah. Kama nimefanya story yako wewe na wewe ni Moresh, unajua story yako nimeifanya. Eh, hebu andikia Dr. Mushiri na unajua uko hii description ya 32 to 34 years old. Hebu andikia Dr. Mushiri mwambie aki mimi hata story yangu imefanywa na Wanjiru na wewe nimeona uko pale unataka mresh kama mimi wa 32 to 34. Jiongee, sema mimi hata mimi niko na mtoto mmoja, tutachukuana twende kazi. He, sasa Unajua people can connect here, seriously they can connect. Lakini tuache uoga wa kuongea na mwingine. Tuache hiyo kwa sababu hakuna kitu ingine. You really have to talk, guys. Ukienda kwa inbox ya mtu usiseme hi, hello. Enda direct to the point. Ukiandika serious, ukienda direct to the point useme Dr. Muchiri, hi. I have seen your comment and Wanjiru mentioned about it. Yeah, I am here, I am this. Ataangalia kitu kama hiyo. Tunaelewana? Ataangalia serious messages with stories. Sasa fanya hivyo, fanya hivyo, tufanye hivyo. Alright guys. Huyu anaitwa nani? June Wangoi. Nimeshika hiyo Dr. Muchiri. Aki ukisaidika niandikie, nitajaribu sana over this weekend kuangalia messages kupitia ili nione wale ambao wananiambia wamepata ma connection tayari na kuna edaji. June Wangoi Mike anasema hi, I'm June from Ruiru. I'm 41 and nataka mtu wa 45 to 50. I have 3 boys. Good, June Wangoi. Na nilikuwa nasema leo hii live nikimalizia nataka kusema hivi, Morios, msiogope Waresh ambao wana watoto. Watoto si miba. Watoto ni baraka. Hujui watakuwa nini. Chukua huyo mama, kuwa baba mlezi. Hujui nini. Watoto hawataishi mahali pale. Wao hukua. Wao hukua, wanawaondokea. Na wewe utapata amani, utaweza kutulia, utapata Kwa nini tunasemaga hata unaonaga mzee anaacha kwake, anaenda anachukua kehiki understanding. Kehiki. Kehiki sasa ni mresh. Mresh understanding hata kama ako na watoto na si wake. Kwa nini? Because it's all about kutulia na upendo. Wale hawakusikia hiyo. Yaani wewe unachaga familia yako yenye hautreatiwi vizuri, wewe unaenda unachukua another mresh hapo nje, hata kama ana watoto unaanza kulea na si wako. Kwa nini? Kwa sababu tuna Morios wanapenda amani. Kwa hivyo wewe mresh uko hapo, uko na watoto, patia Morios amani. Na nyinyi Morios msiogope wale waresh ambao wana watoto. Watoto ni baraka, watakuwa, haujui watakuwa nini, haujui kama wataend up hapa US kama Wanjiru, haujui wataend up wapi. Sasa wewe unasema unakataa kuchukua huyo mresh, unamkataa ati kwa sababu ana mtoto. Hujui huyo mtoto atakuwa nani. Na utakuwa na uzee mzuri. Kwanza uwe ukienda pale upende hao watoto. Hao watoto ni baraka, wakikua watakuwa wanajua tulipata baba ambaye alipenda mama yetu na akatupenda sisi, akatuvalue vizuri, na nakwambia watakuwa baraka kwako. Wewe utaishi maisha mzuri ya kufurahia uzeeni. Tunaelewana? Sawa. Hiyo ndio habari ya leo. Hiyo ndio habari ya leo. Okay. Ligad anasema watu walale sasa. Sawa. Sawa. Ligad, good night. Karim anasema mi hapa sina mtoto, sijui ka nimefail as a community. Umefail kwa nini? Sidhani umefail. Ya naona watu wanaendelea kuchangamkiana kwa messages na ni vizuri. Yeah. Ni vizuri kabisa. Demino anasema magaidi mlale sasa. Guy, nani unaita magaidi? Hapa kuna magaidi. Hapa ni Morios na Waresh. Wewe, hebu lala. Trevor Maina, anyone within Nakuru DM. Hebu sikiza story zenye nimefanya Trevor Maina. Nilikuwa na Mreshi wa Nakuru na sijui kama alipata Morio. Kuna story nimefanya ya Mreshi wa Nakuru. Ken, watoto ni baraka, wenye si wagu. We shida hapo ukirudia hiyo Ken. Ken, watoto ni baraka. Watoto huwezi jua ndo watakuwa nini. Yes. Yeah. Anti wa US umesema nitafute wa namba 2. We, mi sijasema utafute wa namba 2. Mimi nasema kama unajua we ni single and searching na unajua kabisa kabisa unataka mresh, usiogope mresh ambaye ana mtoto. Tunaelewana? Maana watoto ni baraka, hujui watakuwa nini. Alright. Jaba anasema Jaba Anasema, "Hi, single and searching. I'm 35 years." Yes, I see. I'm 35 years old with one kid. All right, guys. Smokeless, it was nice to have you. Najua umeaguka. Nimeona wengine wamejaribu kunitumia Steve M, Babu Pesa au Asoha, King Delic, Patrick bado walikuwa wanataka kukuja hapa kabisa. I will be checking with you guys another live. Yeah. So tutapatana, maana niko na commitment mahali na ni lazima nichangamkie mahali pale, tunaelewana. Kwa hivyo tutapatana. Wale ambao wameweza kukuja hapa, najua wataanza kupata connection. Angalieni DM zenu ya angalia mtu akikutumia story yake hapo, angalia posting zake, ona kama vile anaapia pale kwa posting. Ukiona huyu mtu anakaa serious, tunaelewana ya mwambie ningetaka tujuane. Sasa mnaanza kujuana, get to know each other. Wewe umetoka wapi? Niambie story yako ya maisha, hivyo pole pole, na kujuana ni pole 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 pole, hakunaga mabio, ni pole pole, mwendo wa aste aste. Alright, sawa. Bye bye guys, thank you so much for those who have been here and I look forward for our next live. Please anytime ukuje hapa ujiongee, ni vizuri. Nilifanya video jana ya Muhesh Joy na nimesema kwa sababu sasa yeye alijitokeza vizuri, kila mtu anamuona. Ya, Morios wanasema nipe huyo Muhesh, nipe huyo Muhesh, nipe huyo Muhesh. Sasa si wote watakubali kujitokeza hivyo, tunaelewana, lakini andikeni stori zenu hapa, mnaangaliana hapo eh, mnaona vile mna connect na mambo inakuwa sababa. Yes, tupatane saa ingine, si ndio? Yes. All right. Bye bye for now.